Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tukumbushane mambo ya msingi ambayo Mungu anataka mwanadamu asiyakose, asiyapuuze na anayazingatie, maana haya ndo yatakayokufanya ufanikiwe, uone ufalme na ushinde. Kuna siku moja kijana mmoja alimkimbilia Yesu akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Mwalimu mwema, narudia tena, alisema mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Kusoma kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 30, alafu uje uone alichomwambia. Maandiko yanasema, Marko 10:17 mpaka 30, maandiko yanasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja tu. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akamtazama, akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu, ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kuwaambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakutafuta wewe. Yesu akasema, mimi nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume, ndugu wake, mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba, ndugu waume, ndugu wake, mama, watoto na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona ni nini kinachoendelea. Ila apate uzima mtu hapa duniani na hata mbinguni, tunaona lazima azijali na kuzifuatilia amri za Mungu. Na kweli huyo kijana, kwa sababu alikuwa anazifata, alipata utajiri mkubwa, kwa sababu shetani asingeweza kumgusa na anafata amri za Mungu. Ila kama anataka ukamilifu, lazima aliambiwa auze alivyonavyo awape maskini, alafu amfate Yesu. Ina maana kusema hilo, ina maana lilikuwa ni jambo ambalo linahitaji uanze kuwasaidia wahitaji, lakini pia na moyo wako wote uanze kuwa katika Kristo, kwa sababu yeye ndo njia pekee, kweli na uzima. Kwa hiyo unaweza ufate amri, lakini usipomjua yeye ukamwamini, ina maana unaweza kupoteza. Ndio maana alitaka awe mkamilifu kwa kuuza vyote alafu amfate Yesu, maana yeye ndo atakayemuongoza katika njia ya ukamilifu. Sasa wengi tumepuuza. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 kuanzia ule mstari wa 6, maandiko yanaeleza jinsi amri za Mungu tunazotakiwa kufata. Anataja kwanza amri ya kwanza, tumwabudu Mungu yeye peke yake, vinyago, sanamu na machukizo yote tusiabudu. Lakini pili, anatuasa na kutuambia ni lazima sisi kama wanadamu tusilitaje bure jina lake. Tatu, anataka tuishike amri yake na sabato zake. Ina maana twende tujitoe tumwabudu yeye, maana yeye ndo Mungu pekee mwenye nguvu. Nne, tuheshimu baba yetu na mama yetu ili wapate miaka mingi na heri duniani. Lakini 15, tusiue. 6, tusizini. 7, tusiibe. 8, tusiseme uongo. 9, Tusitamani mke wa mtu mwingine. 10, tusitamani mali za watu wengine. Lakini pia Yesu hizi amri aliweza kuziunda zikawa kwenye amri kuu mbili. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 22 mstari wa 37, ameweka wazi kabisa kwamba tunapoweza kufanya jambo hili la kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote na fahamu zetu zote na nguvu zetu zote, lakini tukawapenda majirani kama nafsi zetu, ndipo tutakapoweza kuona utukufu wa Mungu na baraka za Mungu. Nataka nikusomee hapa, anakuambia Mathayo 22:37 mpaka 39, maandiko anasema Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Hii ndiyo amri kuu na ya kwanza. Ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama umpendavyo nafsi yako mwenyewe. Na anasema hii ndo Torati na manabii. Kwa sababu unapompenda jirani yako, ina maana hautozini, hautoiba, hutosema uongo, hutomsingizia. Lakini unapompenda Mungu hutozini, hutofanya chochote ambacho labda kimpendezi Mungu, labda kuwatukana wazazi na kufanya hivyo na kuabudu vinyago na mambo kama hayo. Mimi nawapenda, naitwa Apostle Johannes John. Ningependa ili uweze kushinda duniani, ili uweze kuepukana na laana na mikosi, hakikisha unafata neno la Mungu. Maana neno la Mungu pekee ndo linaloweza kuachilia baraka unapolifuata. Wakristo wengi tumezunguka makanisa na makanisa, tunawekewa mikono, tuna wengine muda mwingine tumeenda hata kwa waganga. Wengine sasa hivi ni watumishi wa Mungu lakini ni waganga. Ni uongo tu. Sasa wengi tumeibiwa hata ile neema na nuru tuliyokuwa nayo, au tumenyang'anywa kile tulichokuwa nacho kwa sababu tumeshindwa kufuata sheria ya Mungu. Kwa tuliposhindwa, majanga yanapotupata, kwa tunaanza kuhangaika hapa na pale, na mwisho wa mwisho tunajifunga zaidi, na mwisho wa mwisho tunaanza hata kuabudu miungu mingine sisi bila kujua. Wengine pia wameenda kwa waganga, wengine pia wamefanya matambiko na mambo yasiyompendeza Mungu, wengine wameingia kwenye madhabahu wakifuata miujiza, kumbe wameenda kwenye masinagogi ya shetani na wanaanza kutolea uvumba sadaka malkia wa mbinguni au miungu mingine na mashetani. Kwa tusiporudi kwenye misingi tukajua, tukafahamu, tukaelewa na tukarudi kwenye misingi ya Mungu, mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa rudi kwenye imani kwa kusimamia neno, kulijua neno, kulifahamu neno, kutembea neno, kuliishi neno. Maana neno pekee ndo litakalokupa uhalisia. Lakini dini na watumishi wengi wanafundisha mafundisho kwa ajili ya maslahi yao. Wengi wametapeliwa. Kumbuka sasa hivi wapo manabii wa uongo, wapo mitume wa uongo, wapo walimu wa uongo, wapo wachungaji wa uongo, wapo wakristo wa uongo na makristo wa uongo. Usiporudi kwenye neno ukalijua, utatapeliwa na mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.